Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Ni matumaini yangu upo salama kabisa. Karibu, hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na stories zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Jina langu ni Patrick Temba, Pari G. Inasadikika kuwa kuingia au kutaka kuingia mahali kwa njia ambayo sio sahihi au sio istahili, basi ni kosa. Kwa mfano, kuingia mahali penye uzio na geti kwa kuruka uzio huku ukiwa unakwepa geti, basi ni kosa au ni kuvamia. Tukiachana na kuingia tu mahali, pia tukumbuke kwamba sehemu inayolindwa na ulinzi mkali, basi unapotaka kuingia kwa njia zisizo sahihi, huenda ukapatwa na matatizo, kwani ulinzi hautokuchukulia upo sahihi na kukuacha hivi hivi. Na tukienda kwenye nyumba anazoishi marais na viongozi wa nchi mbalimbali duniani, inajulikana wazi kuwa sehemu hizo ambazo tunaziita ikulu, mara nyingine tunaziita White House, huwa zinakuwa na ulinzi mkali sana kwa kila saa na kila dakika. Ikulu zote duniani zinasadikika zina taratibu zake za mtu kutaka kuingia pale kwa kibali maalum na kihalali kabisa. Hivyo mtu anapojaribu kuingia ikulu kwa njia ya kuruka uzio au geti, basi inachukuliwa kama amefanya uvamizi. Na matukio kama haya, mtu kuvamia au kuingia ikulu kwa njia zisizo halali, yameonekana yakitokeaga mara chache sana, ikiwa ni kwa hapa Afrika yalikwisha kutokea mara mbili tu huko miaka mingi kidogo ya nyuma iliyopita. Na mtu anayefanya kosa ama anayekamatwa na kosa kama hilo, basi wazi huwa ana kosa la kutaka kumvamia rais au kutaka kuvamia ikulu au kiongozi wa nchi, na moja kwa moja huyu huwa na kosa la jinai na huweza kuhukumiwa kifungo cha miaka mingi sana na hata adhabu ya kunyongwa. Sasa habari kamili iliyotufikia hivi punde inadaiwa kwamba walinzi wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wamemjeruhi kwa risasi mwanafunzi wa mwaka wa 5 wa uhandisi wa mitambo kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Mwanafunzi huyo aliyejulikana kwa jina la Brian Beta amepigwa risasi hiyo na kujeruhiwa baada ya kudaiwa kuruka ukuta wa ikulu jijini Nairobi akiwa na kisu. Afisa wa polisi wamesema amepigwa risasi ya bega baada ya kukataa kujisalimisha baada ya kutakiwa kufanya hivyo. Na mtazamaji wangu wa Limo, hili ndilo lililotokea huko nchini Kenya, katika nchi jirani ya wenzetu, ambapo inadaiwa mwanafunzi huyo alijaribu kuruka ukuta wa ikulu akiwa na kisu mkononi mwake, na mpaka sasa bado hawajasema kwamba alikuwa na lengo gani. Sasa kwako mtazamaji wangu, swala kama hili limeweza kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, hapa namaanisha Instagram pamoja na Facebook na Twitter, na wengine wakisema huenda alikuwa ana nia mbaya, na wengine wamesema huenda alikuwa amepatwa na ugonjwa wa akili, kwani swala kama hilo sio rahisi kwa mtu kuthubutu kulifanya. Sasa mwanafamilia wa Limo Media, ili kuzipata habari zaidi na kuendelea kufahamu kuhusu hili, hebu usikae mbali nasi Limo Media kwa ajili ya kuweza kupata updates zote zinapotokea. Nikukumbushe pia kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapoziweka. Mletaji wa habari hii mimi ni Patrick Temba, Pari G kutoka Limo Media. Asante kwa kutazama.